Ili tuweze kumwabudu Mungu. Amena. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, na jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usituache majaribu,
bali utuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa tusimame tuimbe huu wimbo. Ni wimbo wa Kiswahili, chorus fupi ambayo inasema Bwana akuinue ushinde milima yote. Amina. Kuna milima mingine wewe hauioni, ila Mungu anaiona. Bwana Yesu atusaidie sana. Niombe tuimbe, kila mmoja amwambie Mungu ya kwamba Bwana uniinue na mimi nishinde hii milima. Amina. He Bwana uniinue nipande milima yote Bwana.
Na kabla hatujaenda, nitaomba ufungue Biblia yako katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 16. Waebrania 13 mstari wa 6. Kitabu ni cha Waebrania 13 mstari wa 6. Kama umefika pale, acha tusome. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Tuombe. Baba, asante kwa siku ya leo. Ulijua kwamba tutakuwa hapa, na ndivyo Mungu imependeza wana wako kuwa mbele zako. Baba, ninaposimama kwenye madhabahu haya, naomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kutawala. Tazama wasikilizaji wote ambao wanatufuata wakiwa nje na wakiwa hapa. Jehova, nenda kutusaidia sisi sote ili tupate kuwa kwa pamoja na tushirikiane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Asante kwa wamama walioko mbele zangu, asante kwa wababa, asante kwa watoto, asante kwa vijana wetu. Acha neema yako itawale kwa kila mmoja. Ni kwa Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania ile 13 mstari wa 16 inasema kwamba tusisahau kutenda mema. Sorry? 13. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba tusisahau kutenda mema, kwa sababu katika kutenda mema ndiyo sadaka inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutenda mema utakuwa umeenda kinyume na Mungu. Na kutenda mema kunatusaidia sisi kuja pamoja, kwa sababu ukimtendea ndugu yako mema, kitu ambacho kitatokea ni upendo, ushirika, amani na furaha. Ikiwa kuna kitu ambacho kinaitwa mema, kinakuleta pamoja na mtu mwingine ambaye ulikuwa hamjui. Kwa hiyo jambo letu la kwanza ambalo nimeona tutaongelea hapa ni wema hujenga umoja. Ukiwa mwema, kila mtu atakukaribia. Ukiwa mwema, utajenga umoja kwa ndugu, kwa marafiki, kwa familia, kila mahali utakuwa ni rafiki wa kila mtu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unatenda mema. Lakini kwa sababu ya kutenda mema hayo hayo, tunapata baraka na tunapata nguvu za kuendelea kutenda zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa kwenye mkutano kule Adelaide, mtu mmoja alijitokeza kutoa kitu kidogo, lakini mtu mwingine akaona akasema, hey, hii yote unajua ni gharama ambayo unaweza ukafanya huko nyumbani ukafanya vitu vingapi? Unaona? Sasa yule ambaye alitoa kwa moyo ili apate kusaidia huduma. Lakini mwingine alikuwa pembeni akaona kwamba huyu jamaa ameharibu. Ni sawasawa na Mafarisayo wakati walikuwa na Yesu Kristo. Wakati yule Msamaria, yule mwanamke alikuja akampaka mafuta, wakaanza kusema haya mafuta yana gharama kubwa sana, kwa nini umpelekee huyu jamaa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hawakujua kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu kupitia yale mafuta, yule mama alipata uponyaji. Yule mama aliokoka, na familia na taifa likasema kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukatembea ukimuona utazani labda hawezi kaokoka, lakini siku Mungu anapokanyaga kwake unaona anakuwa wa kwanza na anakuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wema unakuja na mambo ambayo inaitwa ni baraka. Ukiwa mwema unapata baraka. Ukiwa mwema unajenga baraka kwa watoto wako. Ukiwa mwema unajenga uhusiano bora wewe na familia yako. Ukiwa mwema unajenga urafiki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, angalia katika maisha yako. Je, unatenda wema? Amen. Haleluya. Nilikuwa hapa nikifundisha siku ya posho iliyopita. Nikasema kwamba kuna wadudu hawa wawili. Kuna kakidudu kanaitwa inzi na kuna kakidudu kingine kanaitwa nyuki. Wote wanafanana. Wote wanaruka sawa sawa. Wote miguu iko sawa sawa. Wote vichwa viko sawa sawa na mabao iko sawa sawa. Amen. Lakini ukienda kwa sifa zao ziko tofauti. Utakuta kidudu kimoja kinafanya wrong, kingine kinajenga akili. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mdudu anayeitwa inzi, maisha yake anatamani vitu vilivyooza. Ukitaka kupata inzi, uende kwa choo, uende kwa mzoga, uende kwa chakula chenye kinanuka. Ukitaka kuona, uende kwa bini yako. Amen. Utaona inzi iko pale. Na mafaa ya inzi katika maisha ya mwanadamu kwetu sisi ni kuleta kipindupindu, kuleta magonjwa ya kuharisha, kuleta magonjwa ya kuua. Hiyo ndio kazi ya inzi. Na ndio maana unakuta kwa kila nyumba kuna dawa ya kuua inzi. Hakuna mwenye iko nayo hapa. Imetengenezwa dawa kwa soko, kwa duka ziko za kuua inzi. Kwa sababu ya nini? Wanajua inzi kazi yake ni kupindua, pindua, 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 pindua. Kukiwa mema inapindua, ikiwa nini inapindua, ikiwa hiki haitaki mwanadamu aendelee. Amen. Na kuna kakidudu kapili kanaitwa nyuki. Aka kanatengeneza kitu kinaitwa asali bila hata kuweka dawa. Hiyo asali kwetu tulikuwa tukienda kuchukua na tunatumia tu bila kutengenezwa na dawa yoyote, na ina uwezo wa kuhifadhi mwaka mzima bila kuoza. Wangapi wanatumia asali hapa? Halo? Wangapi wanatumiaka inzi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wema, ukitenda wema unafananishwa na nyuki. Ni kakidudu kadogo, lakini kanahudumia ulimwengu mzima kupata asali. Na ukitenda dhambi, ukiwa mtenda dhambi, unalinganishwa na inzi. Kwa sababu kazi ya inzi ni kuharibu, na dhambi inaharibu maisha yetu. Amen. Tukitenda dhambi tunaharibu maisha yetu. Kwa Mungu tunakuwa tunanuka. Kwa Mungu tunakuwa tunatoa harufu, tunakuwa kama maiti. Amen. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusisahau kutenda wema, kwa sababu humo ndimo mna baraka kutoka kwa Mungu. Jambo la pili, faida ya kutenda wema tunaipata katika kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Kuna mtu mmoja anaweza akatusomea Warumi 12 mstari ule wa 9 hadi 10. Shika hii maiki mzee utusomee. Kitabu ni cha Warumi sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 10.
Tunasoma Warumi 12 mstari wa 9
Yes.
hadi kwanza 9 hadi 10.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: mapendo yenu na yawe bila unafiki wowote.
Kwamba tunapofanya kazi ya Mungu tukishirikiana, kusiwe na kitu kinaitwa unafiki.
Tuchukieni jambo lolote ovu,
Tuchukie kitu kinaitwa kitu kibaya, maovu tuyachukie.
zingatieni jema.
Tuzingatie yaliyo mema.
Pendaneni kindugu,
Tupendane sisi kwa sisi,
kila mmoja amfarijie kwanza mwenzake
kila mmoja amfariji mwingine kwa heshima, kwa adabu.
kwa heshima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nikiuliza swali, ukisikia mwenzako amekuwa na shida, unaenda kumfariji kweli? Biblia iko wazi, inasema kwamba tupendane, tufarijiane na tusiwe na upendo ambao unaitwa wa kinafiki. Hii ni faida moja ya kutenda mema, kwa sababu usipofanya hivyo utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, kila mtu atendaye wema atapata tuzo. Amen. Mzee, soma Wagalatia 6:9. Wagalatia 6:9. Mstari wa 9 tu peke yake. Yes.
Pia mstari wa 9,
Mwingine andaye Warumi 6:23.
sura ya 6 mstari wa 9 nasema hivi: basi tusichoke kutenda mema,
Kwamba tusichoke kutendea ndugu zetu wema.
maana tusipolegea tutavuna mavuno yetu kwa wakati.
Kwamba tusiporegea, tusipochoka katika safari, tutavuna mavuno yetu. Kuna watu wengi ambao wamechoka na safari ya kwenda mbinguni. Kuna watu leo ambao walikuwa ni watumishi lakini wanashinda manyumbani kwa sababu wamechoka. Lakini kwa sababu wewe bado ungali nguvu na unakuja kushirikiana na wapendwa mahali hapa, basi na kuagiza kwamba nenda ukamfariji, ukamlete, ili apate kupata furaha ambayo wewe unapata, ili apate kufarijika kama jinsi wewe unavyofarijika. Amen. Tusichoke kutenda wema, kwa sababu tutalipwa kwa wakati. Kutakuwa wakati ambapo hatutakuwa na meno, lakini Mungu atatusaidia sisi kupata chakula ambacho tutakula hata kama hatuna meno tutashiba. Amen. Kuna wakati tutashindwa kutembea, lakini Mungu atatupa nguvu tupate kutembea. Kwa sababu ya nini? Tulitenda wema. Leo kuna watu ambao wanatesa watu, watoto wa watu wengine. Unakuta mtu kama huyo si mtoto wake, anatamani atoweke katika dunia, anatamani asimuone, lakini baada ya mtoto kuvumilia na baada ya kuwa mkubwa, Mungu akambariki akapata vitu vya kumridhisha. Yule ambaye alikuwa anamtesa anaanza kumuona ni wa maana. Hivi tutasema ni upendo kweli? Wangapi wanaishi na watoto mayatima hapa? Barikiwe sana. Amen. Kule tulitoka kulikuwa mama ambaye alikuwa na mtoto wa dada yake. Kila siku alikuwa anampiga. Mara nyingine anamfukuza mtoto anaenda kulala nje. Na ikafikia hatua ya mtoto kukatakata vyeti vyake vyote na kuvichoma moto. Mpaka mtoto akaamua akatoroka.
Aende akitafuta baba yake. Mama, yaani mtu na mdogo wake. Jolie na mama yetu Eve. Jolie aende kupiga mtoto wa Eve. Haleluya. Maisha ni mzunguko. Kile na kuagiza ni kwamba ukitenda mema, hata mjukuu wako, hata nani katika familia yako atasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tulikuwa Tanzania, nilitoka Tanzania nikaenda nyumbani na nilikuwa bado niko na mtoto mmoja. Mama, nilikuwa nishakuwa na wawili eh? Watatu eh? Nilikuwa na watatu, yeye ndo anajua. Amen. Sasa wakati nilikuwa Kongo, nikasahau siku ya kwenda kuangalia wazazi wangu. Kwa sababu mimi nimezaliwa zone ya Mwenga na nilikuwa nikisoma zone ya Fizi kule Malweba kule. Nikasahau siku ya kwenda kule kwetu Mwenga. Nikachukua nafasi ili nende niwasalimie wazazi. Nikawa napanda napanda, sioni mtu mpori, sioni mtu. Nikafika sehemu wanaita Bibokoboko. Nikatoka hapo nikashuka kabisa, nikaenda mpaka kwa mtu ambaye anaitwa Lwindi. Nilipofika hapo nilishikwa na wanajeshi wa Kora. Walikuwa sita. Wao kuniona tu wakanishika. Na kule kuna baridi. Wakasema, wewe ndo wale wa Maimai. Nikasema mimi si Maimai. Sasa mimi mwenyewe na wengine wote wako na manani. Nitakimbilia wapi? Wakachukua kabegi nilikuwa nako, wakachukua kuku walikuwa nazo, wakanibebesha. Yaani kuku zilikuwa iligeuka kuwa koti, zimoja ziko huku, zingine huku, zingine huku. Natembea hivyo, wakachukua hii mikono wakaishikanisha huku, ukashikana huko nyuma huko. Sasa kutoka hapo kwa huo mtoni kufika kwa soko ya huko wanaita kama Akuku. Sijui kama kuna watu wanapajua. Ni parefu sana. Nilitembea alafu wananisukuma. Tulipokaribia kufika kwenye kaa yao, wakaniambia wewe ulisha tupu. Amen. Nikawaambia vile mlinishika tu nilitengeneza. Kwa hiyo saa hii saa yoyote naweza kufika tu. Mmoja akasema una jeuri eh? Nikasema ndio nina jeuri kwa sababu sina kosa. Tukaendelea, tukaendelea, tukafika. Tulipofika tukaingia geti ya kwanza, walikuwa wamepiga fesi ya manyasi nyasi. Tukaingia ya pili, kuna wasoda, tukaingia ya tatu. Mule mimi kwenda kuingia ile ya nne, kumbe ndio kuna mkubwa. Nilishtuka tu, yule mkubwa alikuja akanikumbatia, akaanza kulia, naye ameharibika na nguo za kijeshi. Amen. Haleluya. Mapenzi ya Mungu. Alipoona hivyo akakata zile kamba zilikuwa zimenifunga, akanichukua. Kumbe walikuwa wamemwekea maji ya kuoga, akaenda akaanza kuninyorosha. Nimekuwa mfalme. Naogeshwa kama mtoto mdogo. Nikawa na wazawaza hivi, wananiogesha nitaka kufa ama wanachomaka watu hapa wanaokoa. Amen. Lakini kile ambacho kilitokea ni Mungu ndiye alifanya kile kiwe vile. Nilipotoka kwa bafu kuja kukaribia kwa meza, nikakuta meza imeharibika na ugali ule wa plastiki, huu wa nani wa mweupe, kila kitu kiko pale na nyama, kuku zimechomwa. Nilipokaa tu hivi nikasema na mimi mpaka nikufe nimekula. Kama nikufa niwe nimeshiba. Nilipokaa kwa meza, jambo la kwanza aliniuliza, Mzee Bayola anaendeleaje? Baba yangu mdogo ambaye nilikuwa naishi naye Tanzania. Haleluya. Nikamwambia iko sawa. Akasema na jana ndo nimetoka nyumbani, nimeacha wazazi wako wako sawa. Sasa ninaongea na mtu mimi simjui. Lakini baada ya ile hali ya kifo kutoka, nikakuja kukumbuka ni mtoto tulizaliwa naye pamoja. Wale ambao walinipeleka walikuwa na malengo ya kuniumiza. Kule nimeenda kupata Haleluya. Amen. Maajabu, nilikaa hapo wiki 2. Nalindwa sasa na wale ambao walikuwa wananipeleka ndio wanapika chakula wanaleta, mimi nakula. Na mimi nikakikula kweli kweli. Haleluya. Na siku nilipanda sasa, yule mkuu akasema hauwezi kwenda wewe mwenyewe. Nilienda na 12. Niko katikati, sita mbele sita nyuma. Mimi niko katikati natembea kama mfalme. Nikafika kwa baba. Baba alipoona nimefika na wanajeshi akasema, na huyu mtoto ushakakuwa kamanda. Nikasema ndio, natembea na nguvu za Mungu. Amen. Haleluya. Na waliagizwa nifike kule na wanirudishe mpaka Baraka. Nilikaa na wazazi pale tukafurahia. Bajamaa wako kule mwisho wa mwingine kwa sababu kule kwetu wanajenga katikati, lakini huko nyuma huko kuna mapori huko. Sasa bajamaa wanakaa huko na mimi na enjoy, kama ni kula, kama ni nini, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kupona kwa sababu ya nini? Baba yangu alitenda mema kwa taifa hili. Baba yangu aliwafundisha. Baba yangu aliishi na wao vizuri, kwa sababu sisi sote tumezaliwa sehemu moja. Haleluya. Sasa uone miujiza ya Mungu. Siku nilitoka pale, sikuendelea na masomo Baraka. Nilivuka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa sababu nilikuwa sasa kukumbuka, nilikuwa nimeenda. Amen. Haleluya. Nilipofika hapa nikaanza kwenda TEF. Mimi sikusoma sana TEF. Nikaanza kwenda TEF. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Niko nashuka mule mnani mwa ile ya mpya ile, wakati ilijengwa ilimalizika tulishakuwa. Niko nashuka kule juu naenda kukaribia chini hivi, yule aliyekuwa ananiambia ulishatubu, nikakutana naye pa. Sote tuko Australia tena Townsville. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale pale nikamuuliza, bwana, wewe ulikuwa unataka kuniua tu? Sisi tumekutana tena. Asema hapana, mimi nilikuwa nakutetea. Akasema hapana, vya bongo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa hakukaa hapa muda mdogo tu akahama akajiendea. Amen. Mungu sijui ni mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana mpango na mtu. Kuna watu wanaweza wakakuwekea vizingiti saa hii. Kuna watu wanaweza wakakuzuru saa hii. Lakini kuna mahali utaenda kukuta, wataenda kukukuta wewe ni mfalme. Kuna mahali wataenda kukuinamia. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, wakamuuza, wakampiga bei, sijui kama alimpiga bei ya 500, sijui kama ilikuwa 20, wakamuuza tu akufe. Lakini akapata kupona. Ndugu zangu, tutapokea mambo mazuri tunapotenda jambo njema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Tukitenda dhambi kila mara kutokutenda wema, tutavuna mauti. Haleluya. Tutavuna mauti. Anaendelea kusema kwamba bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Tukitenda mema tunapata uzima wa milele katika Kristo Yesu. Vijana wangu ambao mko hapa, ukitaka kufuata mtoto wa kike kumtongoza, nenda kwao. Amen. Lakini kwa sababu tumekuwa Ulaya, yawezekana kuna wamoja wamefika jana kutoka Mamelbourne huko Mapefu. Halo? Lazima ufikie wazazi. Kwa sababu vifo vimekuwa vingi kwa vijana wetu kwa sababu ya kutokufata sheria ya kuolewa na kuoa. Na haya mapenzi ya mtandaoni, kuona picha tunampenda, Mtaoa visimungara, mtaolewa na visimungara. Amen. Tunapokuwa watu wa Mungu, matendo yetu yaonekane ni ya Mungu, ni ya Mungu. Tufanye mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu kwa watoto wadogo, fanya mapenzi ya Mungu kwa watu wazima, kwa vijana, kila mtu umuone ni wewe. Kila mtu, ndiyo maisha ya Ukristo. Amen. Sio kwamba ukimuona sabuni nzuri nafunga, utapasuka bure. Wakina sabuni wao wanakaa hivi tu. Utanikasirikia na jioni nitakuja na nasikia njaa. Utashindwa kunipikia chakula kweli? Utanipikia tu. Na mimi nitakikula kweli kweli. Na mimi ukinikaribisha siku yake naacha hata kitu. Amen. Haleluya. Tutende wema, tutalipwa kwa wakati. Kila mtu aliyetenda mema atalipwa taji, na taji ambazo tutapewa ni taji za uzima. Usikubali kushuhudiwa ubaya. Kila ukienda kwa kona mbaya, ukienda kwa kona mbaya, ukienda kwa kona mkora, ukienda kwa hapana, unajenga tabia mbaya kwa watoto, kwa watoto kule. Amen. Kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja alikuwa mfupi. Sisi watu wafupi tuko na shida. Mzee Mwesa. Nakumbuka ule mzee Ngorombe. Alikuwa hapa hivi. Sasa wale kama mtu anaishia hapa, akaja kuoa mwanamke. Kinene tena kirefu. Yaani mtu alikuwa anamwangalia hivi. Halo. Sasa siku moja akaalika watu waende wakate mamiti mshamba, sababu kule kwetu wanaalika watu kwenda kusaidia. Akafika tu watu walishakuwa wanaume walishakuwa na mashoka, wengine wako na mamipanga, wote wamekaa hivi tumekaa. Akasimama akasema, nyinyi nyote watu wangu, hii ndo kazi yangu, hii mfanye hii kazi na mmalize. Tayari hapo ng'ombe ilishapigwa kisu. Wale wazee wakaangalia, ona kaka jamaa. Na maana kanapenda sisi watu wake. Bajamaa wakagonga chakula, wakagonga chakula, kila mtu alisimama na shoka yake akaenda. Halo. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama wewe ni mfupi, ni mrefu, ni nini nini, jiongeze. Jiongeze. Usijidharau, jikubali. Na huyu jamaa hakukuwa, yani kwake, ukifika kwake yeye alikuwa anakulia chakula kukitanda. Yaani mke wake anaenda kumpangia chakula kukitanda. Lakini siku aliumwa, mzee wangu akamwambia, alishakuwa hospitali kule kwetu. Mzee akamwambia, mzee, tena utaenda kula chakula kukitanda. Sasa mzee akamwambia, mzee, ni nini unaongea? Unaona? Kwa sababu muda ulifika. Tabia kama kujipendekeza, kujibeba, kutokujali mwingine, kuona kwamba wewe ni wewe ni wewe, kutakuletea matatizo baadaye. Sio matatizo hapa tupo, lakini atakuletea matatizo ya kwenda jehanamu. Ndio maana tunaambia watu kila siku, tuache dhambi. Tuache dhambi. Tukitenda dhambi tunajijengea moto wa milele. Na tukitenda wema tunajenga maskani ambayo tutaenda kuishi sisi na watoto wetu. Amen. Mwangalie jirani yako. Usiniangalie, angalia jirani yako. Mwambie hii iko kwako kweli. Amen. Ukiona amekataa kukuangalia na maana kuna shida na wewe, usimfiche. Upendo una unafiki. Kwa sababu watu wengine akienda kukutana hivi kama mko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusichoshane sana.
Ikiwa kuna wagonjwa watapita mbele, ikiwa kuna wanahitaji mahitaji mbalimbali wapite mbele, tuombe kwa pamoja. Alafu nitaomba kila mtu apanze sauti yake, amwambie Mungu kwamba Mungu, naomba Mungu.
Uzima wa milele wake Bwana mwenye nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaourithi. Uzima wa milele ni wa watakatifu, uzima wa milele ni wa watakatifu. Uzima wa milele wake Bwana mwenye nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaourithi. Uzima wa milele ni wa watakatifu, uzima wa milele ni wa watakatifu.